Fitness. Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa bado uwanja wa Taifa katika kupata habari zaidi katika tukio la kihistoria itakalochezwa tarehe 30 Oktoba jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa PTA Kaskazi. Hapa niko na boxer ambaye kusema kweli ni chipukizi, lakini boxer ambaye amefanya maajabu kiasi cha kwamba Tanzania nzima mpaka sasa hivi inamtambua ni nani. Ebane, boksa huyu ambaye anaitwa kwa jina lake halisi anaitwa Juma Rajabu, lakini maarufu sana kwa jina la Misumari. Yaani yeye anapigilia misumari si mchezo. Ni boksa ambaye kusema kweli anakuja kasi sana, na alionyesha mchezo ambao ulimshtua kila mtu, ulimfanya kila mtu apende ngumi, ulimfanya kila mtu ahamasike na mchezo wa ngumi. Hata kwa wale ambao hawakuwa wapenzi na washabiki wa mchezo wa ngumi, ilibidi walazimike kuvutiwa na huyu mshikaji kutoka Morogoro anaitwa Misumari. Bana, ndio niko naye hapa Misumari na promota wake, meneja wake ambaye ni promota maarufu sana Siraju Kaike Kaskazi. Bana, Misumari yeye anategemea kucheza na bondia wa hapa Dar es Salaam anaitwa Ibrahim Tamba. Umeona maana? Misumari, hebu niambie pambano lako la tarehe 30 utakayocheza wewe na Ibrahim Tamba hapa Dar es Salaam, unaonaje? Umejiandaa vipi? Unalichukuliaje na unategemea nini ili wapenzi na wadau mashabiki wa mchezo wa ngumi wategemee kutoka kwako kutokana na maandalizi kwa ajili ya kumkabili Ibrahim Tamba?
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa kutosha tu. Naweza kusema hata ile nilipocheza na Ibrahim Makola, ile ilikuwa ni kama rasharasha. Ila sasa hii ni sasa hivi naifungulia hii itakuwa mvua na huyu inamnyeshea mvua. Kwa hiyo
Kwa hiyo Ibrahim Makola ilikuwa rasharasha ya kawaida.
ile ilikuwa rasharasha tu, ile ilikuwa ya kawaida tu. Ila sasa hii sasa hivi inaupiga inakuwa hii mvua na huyu hii mvua inamnyeshea. Kama kakubali acheze na mimi, hii mvua inamnyeshea.
Vizuri sana. Bana, promoter Kaike, naamini kabisa wewe ndio meneja wa huyu bondia na msimamizi wa shughuli zote za huyu bondia wako. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na maandalizi ya bondia wako katika kuhakikisha kwamba anaendelea hatua kwa hatua ili kuleta maendeleo zaidi kwake na kufika hatua nzuri zaidi katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania?
Yeah, mimi kiufupi kwamba nina malengo na bondia Juma Misumari na malengo yangu makubwa sana, nahitaji kwamba awe ndio champion of Tanzania, yani ndio awe bingwa wa Tanzania ambaye atawakilisha nchi vizuri sehemu yoyote ile, kwa sababu na yeye mwenyewe ana morali na bado umri unamruhusu wa kufanya mazoezi, atumii kilevi chochote. Kwa hiyo nina hakika kwamba Juma Misumari ni tarajio na ni tegemeo kubwa linakuja kwa nchi yetu, na anategemea kwamba lazima kwa uwezo wake Mungu, labda nife leo au kesho, lakini roho zikiwa hai atafikia kwenye renki kubwa sana, na anategemea kwamba baadhi ya makampuni watamtumia kwa kumhakikisha kwamba anakuwa mwakilishi mzuri na ni mtangazaji mzuri wa bidhaa tofauti.
Vizuri sana. Kwa hiyo una uhakika kwa sasa hivi kwamba kuendana na jinsi anavyoenda, kwa sababu sasa hivi tunahitaji maboksa wa kutuletea sifa katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Tunahitaji maboksa ambao kusema kweli wako serious. Kwa hiyo bana, kama kweli wewe una management na wewe ndio meneja wako, basi hakikisha kwamba unamsimamia boxer ambaye atakayetuletea imani sisi na kutupa imani sisi wa Tanzania tuweze kupata burudani nzuri, tuweze kupata wawakilishi wazuri kimataifa, au sio promoter?
Yaani mimi sina tatizo na watu wanajua kwamba nikimshikaga mtu huaga achochori au kupotea. Nimemwona tu Kiduku mpaka hapa katika level alofikia ni kwa sababu nimepambana vizuri. Kadhalika kulikuwa na bondia wengi wamepita kwenye mikono yangu, nilivyowaacha tu wamepotea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nategemea huyu naye na wenzake lazima wapande katika level za kimataifa, na kwa sababu tunaongea vizuri bado na tunamshauri kwamba afanye mazoezi, akili zake azitulize pale, na yeye amekubali kulifanyia hilo, nina hakika atafika mbali sana.
Kazi kazi. Ebane, huyu ndio Misumari bwana. Anapigilia misumari, acha kabisa. Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii.
Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.